Turejelee taarifa yetu ya hapo awali katika eneo la Gilgil ambapo kulishuhudiwa mafuriko hiyo jana, ambapo watu saba walifariki baada ya kusombwa na mafuriko katika kaunti hiyo ya Nakuru. Mwanahabari wetu Marian Nyambura sasa anaungana nasi kwa mawasiliano zaidi. Marian.
Naam, Nimrod, kama nilivyosema hapo awali ni kwa kweli kuwa ni watu saba ambao wamethibitishwa kufariki. Hii ni taarifa ambayo tumepata kutoka kwa kamanda wa polisi katika eneo hili la Gilgil akisema kuwa kuna mwili ya mmoja wao ya mkazi mmoja ambayo imepatikana leo asubuhi, na kwa sasa mili yote saba imefikishwa katika makafani ya hospitali ya Gilgil, ambapo kwa sasa tu nitazungumza na baadhi ya wakazi wa hapa Oljorai waweze kutueleza hali halisi nini haswa ilitokea kufuatia janga hili. Pengine ukianza tu na jina lako uweze kutueleza, ulikuwa miongoni mwa wale walikuwa hapa wa kwanza. Je, uweze kutupa hali halisi nini haswa kilitendeka hapo jana?
Kwa majina naitwa Wilson Sururu, na jambo hili lilianza kitu saa 1 kamili. Na tuliposikia hii janga ilipokuja, hii maji ilikuja na nguvu. Ilipokuja na nguvu, na sasa tukiwa majirani, mimi nikiwa mzee wa nyumba kumi, tulikuwa tumekutana na mzee wa kijiji, nilikuwa wa kwanza kufika hapa tukijaribu kuokoa watu. Tukakuta kabisa watu wawili tayari wamebebwa na maji, na tukaenda pamoja na kondoo na makuku almost 40, kondoo ni almost 60, lakini tumepata kondoo hii ikiwa na uhai, ingine 54 ikasombwa. Sasa mili yote mbili tukapata pale chini, na ndio sasa bado maji inaendelea, imeendelea baada ya masaa 4 kama haijakatika. Ndio sasa unaona hii area imeharibika kabisa.
Pengine ukitueleza ni mara ya kwanza swala hili kufanyika, na je, maji haya ya mafuriko yamesababishwa na nini? Kumbuka kuwa eneo hili pia kumekuwa na ile changamoto ya kiangazi. Kwa sasa maji yenyewe yametoka kwenye mto gani ambayo tunasikia wakazi wakisema?
Sisi tunasema hii ni mara ya kwanza hii janga kufanyika kwa sababu mvua huwa inanyeshaka kila wakati, lakini haitujai patwa na kama hili. Nasi tukiangalia wale ambaye jana tuliposhuhudia mvua hii ni kama cloud tu imeshuka, ni kama wingu imegonga chini, na ndio ikasababisha hii maafa ya hii watu.
Asante sana. Pengine nizungumze na baadhi ya mkazi mwingine hapa eneo hili, ukiweza kutueleza katika kama boma hili hapa ambapo tuko, kuna baadhi ya wale ambao wamesombwa maji, pengine hali halisi ni gani kufikia sasa?
Hali ni tatanishi na hali yenye huzuni sana, kwa sababu hawa wamama ni wamama wawili marafiki na majirani ambao huwa wanakaa pamoja, wanatembea pamoja, na hii mvua haikuwa kubwa katika hii sehemu. Mvua ilinyesha kule milimani na hawakujua. Tulishtukia tu mvua kama 3 30 minutes kule juu kukinyesha. Hakuna mtu aliona maji yale yakija. Lakini ajabu ni kwamba iliweza kutunyang'anya wamama wawili na wakaweza kupatikana pahali mbali sana, manake maji yalikuja kama mlima, maji ambayo hakuna vile mtu angeweza kuyahepa. Na tunahuzunika sana kwa sababu huyu mama mmoja ni mama mjane na wote wawili wameacha familia, wameacha watoto, na maji yameweza kusomba mashamba. Kuzingatia kwamba tulikuwa na kiangazi kikubwa sana katika hii sehemu na watu walikuwa wamejikakamua na kukimbilia hizo mbolea za serikali, lakini sasa ukiangalia mashamba yamesombwa yote, mashamba yamesombwa, ng'ombe imesombwa, mifugo, kondoo wamesombwa, yale mashamba walikuwa wamepanda yote yamesombwa na maji, na hata dalili unapoona ya mawingu hatujui kutoka sasa nini kitafanyika kwa hii sehemu. Ukitoka hapa pale juu, wale watoto wawili mahali walibebwa, mahali walisombwa, mahali watoto wale watatu walisombwa pale juu. Pia ukiangalia katika ile sehemu, kuna sehemu kubwa sana ambayo ilisomba mifugo na familia nyingi sana zikaweza kuachwa bila makao, boma zao zimeweza kuharibiwa, mifugo imeenda. Na tunatarajia na tunaombi sana kwa serikali izingatie area hii, kuna masquatters wengi. Ile kitu kidogo walikuwa wamebakishiwa na kiangazi, wamenunua hiyo mbegu, mbegu already imeenda, hawana ng'ombe, hawana mifugo. Tunaomba serikali iweze kuangalia kwa misaada na pia kuzingatia hizi sehemu zenye zimeharibiwa na maji kuweza kupandwa miti, kwa sababu tukitazama shida kubwa Eburu Forest ingeweza kupandwa miti, ingeweza kusaidia hii sehemu katika hiyo shida ya maji. Hatuna mabarabara, yote yamesombwa, hatuna vyakula kwa mashamba, na kuzingatia kiangazi ilikuwa, kwa hivyo already walikuwa wamefagiliwa na kiangazi.
Kiangazi ishawafagia, maji imekuja imefagia ile mbegu kidogo walikuwa naye. So tunaomba serikali iweze kuangalia sehemu hii sana, kwa sababu zile familia karibu familia 300 ni familia ambazo hawajiwezi kutoka saa hizi, na sisi wengine kama majirani hatutaweza kuamudu kama majirani zetu, licha tuna huruma mingi. So tunaomba serikali iwasaidie na isingatie haya mabarabara pia, kwa sababu yote yamebomoka, hakuna barabara katika hii sehemu. Yes.
Shukran, shukran. Nimrod, ndivyo semi ya wakazi wa eneo hili hapa wakisema matukio ya hapo jana kusababishwa maafa yaliyosababishwa kutokana na mafuriko. Kile ambacho tumearifiwa ni kuwa upande wangu wa kulia ndio kuna ile msitu wa Eburu ambapo kile wakazi wanasema ni kuwa maji hayo yalitoka kutoka msitu huo yakateremka hadi kufika kwa mashamba yao katika maeneo haya ya Oljorai na Kambi Muhindi. Kwa hivyo kile ambacho wakazi wanasema kuwa ni kama unavyoona ni kuwa wakazi bado wana mijengo yao bado iko hapa, na kile ambacho wanasema ni kuwa hawajaiona janga kama hili hapo awali. Kwa hivyo kile ambacho wanasema ni kuwa maji hayo yalipita kwa mashamba yao na kuelekea hadi kuteremka hadi chini. Kwa hivyo kile ambacho wanasema kwa sasa ni kutaka serikali ya kaunti na ile ile serikali kuu kuhakikisha kuwa wameweza kuwapa msaada kwa sasa, ikifikia kwa sasa kuwa bado mvua inazidi kushuhudiwa katika maeneo tofauti kote nchini. Kwa hivyo kufikia sasa tutazidi tu kusubiri kuzunguka katika boma tofauti ambapo baadhi ya familia wamepoteza wapendwa wao kutokana na mafuriko haya, na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi kwa taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Nimrod.
Marian Nyambura, asante sana. Masikitiko makubwa, tunawapa pole wote waliokumbwa na mkasa huo. Bila shaka tunatumai kwamba taasisi husika na vilevile idara za serikali zitawapa mkono wa usaidizi.